Tupo na Chifu Kizenga, uko vizuri?
Jana na leo kama unavyoona tuko very very happy. Sasa hivi bwana, sisi watu wa Yanga ukija kutuhoji, cha kwanza tunakuwa tunasemaga asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu, Yanga bingwa, tajiri hana tamaa. Twende mbele sasa. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristu, Yanga bingwa, tajiri hana tamaa. Maana yake msemo huu leo umedhihirisha. Hatuna mambo mengi. Tumeenda Meja Isamuhyo, uwanja ambao walikuwa wanasema ni uwanja mgumu kuliko viwanja vyote. Lakini sisi Yanga siku zote huwaga ni watu wa kuwapa watu moyo ili nao katika maisha wajione nao ni binadamu. Kwa hiyo binafsi leo tumeenda kuvunja mwiko ule uwanja wao ambao walikuwa wanasema mgumu, Yanga hawezi kupata matokeo, wameukimbia. Sisi tumekwenda tumepata matokeo. UKMC walipokuja majibu watayapata kesho kwenye gemu yao.
Bwana wewe.
Ndio inavyokuwa.
Kwa umetazamaje dakika 90 namna zilivyokuwa kwa upande wako?
Na usifu sana uongozi wangu kwanza wa Dar es Salaam Young Africans. Cha pili, benchi la ufundi leo limeweza kutulia na wachezaji wametuliza vichwa vyao. Kilichotokea kule Singida wameachana nacho, maana ile slogan ya daima mbele nyuma mwiko leo imeweza kufanya kazi. Ndani ya muda mchache timu imedeserve vizuri, imecheza, imeshambulia kwa wakati na kila mchezaji ametimiza majukumu yake vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi leo dakika 90 nimeziona ziko vizuri na wachezaji wameanza kupambana kwa ajili ya kila kombe lilokuwa mbele yetu. Msimu huu tunasema tuache chochote kwa sababu lazima tutetee mataji yetu yote. CRDB lazima iende pale Jangwani na NBC pia lazima iende Jangwani. Wa kutuzuia sasa hivi hayupo. Na mechi ya leo tulikuwa tunapambana maksudi, kuna mtu hatujamalizana naye. Kuna mtu hatujamalizana naye, tunamtaka yule kidomodomo yule, kwa sababu lazima atueleze kwa sababu gani aliweza kupata sare katika NBC. CRDB mechi zote tunakutana naye na tunampasua vizuri tu. Na safari hii ogopa katika maisha, ni bora ukutane na nyoka au chatu mbele yako, ila usikutane na Yanga safari hii, kwa sababu tumejipanga vizuri sana. Jana baada ya mchakato wetu wa uwanja tulikula pilau biliani safi. Kwa wenye D mbili wataelewa zile nyama zilikuwa za design gani, ila sasa hivi mjipange na mjiandae.
Mliweka au?
Tunajua wenyewe, au sifanye wajanja, si wataalamu wa kufanya mipango ya hapa na pale. Tunachoweza kuwaambia mmeanza, sisi tunaumaliza, hata kusikia makelele wala mazingira gani. Ameondoka hapa mchungaji wa mchongo, maana sijawahi kumuona gauni mchungaji, utabiri wake miaka yake yote minne. Oh, Mungu Baba, Simba inaenda kuwa bingwa. Mwisho wa msimu gegedu, wakikaa kwenye maiki hapa, msimu yani mechi kama mbili tatu nyuma ya TRA kule Arusha, baada ya matokeo tu, nafikiri kumbukumbu mnazo. Mchungaji wa Simba Dr. Mo GB walisema Yanga bingwa 80%. Leo hii ukiwafuata hawa vikaragosi wa Simba Sports Club Tete Seklini, wazee wa kubadilika, sasa hivi wakija hapa mbele wanajifanya wao wana timu, Yanga hakuna timu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni nonsense kabisa. Katika timu yao tokea ligi ianze haijawahi kutokea hata kwa bahati mbaya hata mara moja tu kuweza kukaa pale juu hata masaa 24 kama status. Unasemaje Yanga mbovu? Kwa sababu wewe mwenyewe umekutana nayo umeshindwa kuifunga. Sasa hivi mtu pekee ambaye anaweza kuongea dhidi yetu sisi ni Dodoma Jiji, ni mtu ambaye ameweza kupata matokeo dhidi yetu, ila hao wengine kwetu ni simbilisi tu ambao wanatafuta maisha na wanatafuta kiki kupitia Yanga Afrika.
Nakwambia wanachama ambaye ana man of the match 4 mfululizo.
Narudia tena, Clatous Chota Chama huyu ni tapeli aliyechangamka katika mji huu.
Unasema hebu rudia tena sasa.
Clatous Chota Chama, narudia tena, naendelea, huyu ni tapeli ambaye amekuja Tanzania kuchota pesa zetu na kuondoka. Kwa sababu moja, Chama huyu huyu akiwa anakwenda mwisho mkataba wake kwenda kwenye ukingo, ni mtu ambaye yeye pekee anauwashaga moto wa hatari sana, lengo na mazumuni aweze kuwakamata mazuzu mbalimbali ili aupate ule mkataba. Kwa hiyo ukitazama Chama sasa hivi, maana alipokuja Simba walikuwa hawamwamini, wakampa mwaka huo mmoja, onyesha kazi tukuone, baada ya maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo sasa yule kashajua kabisa, yani Chama mfumo wake ni kama Emmanuel Okwi, anaondoka anarudi, anaondoka anarudi. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana, na mchezaji wa timu ndogo siku zote akiwa kwenye timu ndogo kazi yake ni kujitutumua. Kwa hiyo Chama pale alipokuwepo ndio sehemu yake ya hadhi yake ya timu ndogo. Hana uwezo wa kucheza Dar es Salaam Young Africans. Tulimchukua kwa mara moja, lengo na mazumuni ili naye aje kujifunza huku, maana amekuja Yanga amekutana na Pacome, Aziz Ki kwenye ubora wao. Mwisho wa picha akamwambia kijana, wewe bado bwana mdogo, jifunze kupitia sisi, alafu nenda kwa wale vikaragosi, nenda katambe kwenye ligi hii.
Allan Okello hatujamuona akifanya makeke siku ya leo. Pengine nini kimemkwamisha?
Kijana leo tulimwambia atulize akili yake kwa sababu tuna mechi ngumu sana dhidi ya Singida siku ya tarehe 22. Leo wachezaji wameambiwa wa relax.
Mpira ni mchezo ambao watakiwa utumie akili nyingi na unaangalia makosa ya timu pinzani kwa haraka haraka, lengo na mazumuni. Leo watu walikuwa mapumziko. Na kingine pia Bakari Nondo Mwamnyeto nadhani leo hatukumuona sabu wala kwenye game husika. Maana leo naye ilikuwa ni siku ya kutulia na kupumzika, maana amefanya kazi kubwa sana. Kwa mtu ambaye anayekuja mbele na kumbeza kapteni wetu ni mtu ambaye naweza nikamuona kama ni punguani wa akili, kwa sababu Nondo huyu huyu ambaye kuna watu wanaongea kwamba ameshuka kiwango ndio ambaye aliyekwenda kumkamata Mpanzu na mpira kwenye dabi. Alikuwa anakwenda kuscore kumuona Diarra, lakini alimfanyia tackling moja matata Mpanzu mpaka leo hii ukimwangalia kwenye paja lake tayari ana alama kila sehemu. Kwa hiyo nadhani huu ni muda sasa wanayanga pote duniani na Tanzania nzima. Sasa hivi ni ule muda wetu wa kuungana na kuwa kitu kimoja umefika. Daima mbele. Hii maana yake kwamba tunatakiwa sasa yaliyopita mbele, sisi yaliyopita nyuma tusiangalie, tuangalie yanayokuja. Sasa hivi anayeamini Qurani aende akafanye, anayeamini Biblia aende akafanye, na sisi mashetani tusiokuwa na dini tunaendelea na maisha yetu. Inajulikana hii nje ya uwanja.
Nyinyi wakina nani?
Sisi mashetani tusiokuwa na dini wa nje ya uwanja tunaendelea na maisha yetu. Tutahakikisha msimu huu kuna mtu atakwenda kutoa jasho la damu na machozi ya damu kwenye msimu huu. Tunahakikisha hawatopata kombe hata moja katika haya makombe yalobakia. Sio CRDB, sio NBC. Yaani jitahidini hivyo hivyo kuwa kama fisi tu mnatuvizia, lakini safari hii tunakuja na kisu kimoja kikali sana. Tunajibana kwenye uchochoro, atakayejitokeza tunachana kolomelo, maisha mengine yaendelee. Kichwa cha Simba msimu huu ndio itakuwa supu pale Jangwani kwenye kuchukua ubingwa wetu.
Mmezungumza muda mrefu sana wakati mna pointi 5, sasa hivi ziko pointi 2 na bado mna TRA na Azam. Huoni kama kuna wasiwasi hapo?
Nikukumbushe tu msimu uliopita mpaka inafikia tamati ya kwenda kwenye ukingo wa ligi ya NBC tulikuwa tuko mbele kwa pointi hiyo moja. Msimu huu tunakwenda kuchukua ubingwa tukiwa juu na pointi hizo mbili. Hatutapoteza mechi ya aina yoyote. Hatuna wasiwasi, hatuna shida, tuna uhakika na timu yetu. Tunakwenda kuchukua ligi vizuri sana. Kwa nini sasa hivi ligi imechangamka kama hivi? Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu ligi ingekuwa inakwenda tu Yanga kila mechi anapata anapata, maana yake ingekuwa sio ligi nzuri na ilikuwa haina mvuto. Sasa hivi ligi yetu sasa imeingia kwenye mvuto mzuri, kwa sababu kila mmoja anapambana, lengo na mazumuni ili tuweze kuifanya hii ligi endelee kuwa bora. Maana kila siku Yanga Yanga Yanga, mwisho wa siku sasa hivi naye Simba amejitumua kidogo msimu huu, amekuja kuonyesha upinzani, lakini tunachoweza kumwambia Yanga anakwenda kuwa bingwa msimu wa 5 mfululizo. No way no out, lazima tuwe mabingwa.
Kesho wapo na TRA pale katika uwanja wa KMC. Pengine unatabiri nini huo mchezo?
Sasa hivi mimi TRA kila nikiwatazama sio TRA wale tena ambao wako katika kichwa changu. Najua wale ni Tabora waliochangamka ambao wako chini ya Aden Rage, wako chini ya mkuu wa mkoa Amos Makalla, hao wote ni mashabiki wa Makolo. Kwa hiyo kesho pale tunakwenda kesho pale KMC tunakwenda kumshuhudia Eliza na Elizabeth. Kwa hiyo hakuna mechi aina yoyote, nakwambia kabisa. Na wale wazee wa kutoa magoli yao ya mchongo ya kumfanya yule mzee tapeli wa nchi hii Chama, kesho utaona tu inaweza ikapigwa kipa akatoka mwenyewe ili watafute magoli yao ya ujinga ujinga ya kideo. Maana Chama ni kama wale mabodi wanaonyanyua miili wale, sawa. Unaona mtu yuko very very smart, ana nguvu vizuri, mwisho wa picha lakini hamna kazi, ila all ni all. Kesho anakwenda kupoteza mchezo, tunakalia kooni mpaka wapotee kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.